Upasuaji wa maiti ya Agnes Tirop unaendelea katika hospitali ya rufaa ya Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Tirop aliuawa kwa kudungwa kisu na mtu anadaiwa kuwa mpenzi wake mapema wiki iliyopita. Mwandishi wetu John Wanyama yuko katika hospitali hiyo ya Iten kushuhudia iwapo upasuaji huo umeanza au la. Wanyama.
Na babu, tangu asubuhi tumekita kambi katika hospitali hii ya rufaa ya Iten, na kufikia sasa bado daktari ambaye anasubiriwa kufanya upasuaji huo hajaweza kuwasili katika hospitali hii. Na tumeona ndugu jamaa na marafiki wa mwenda zake Agnes Tirop tayari pia wao walifika hapa mapema kuanza kushuhudia yale upasuaji huu. Kufikia sasa hakuna chochote kinachoendelea, ni ile tu awamu ya kusubiri ama kungoja ngoja tuweze kuona iwapo atafika na upasuaji huu, iwapo utafanyika hii leo au la. Familia inasema kwamba walikuwa wanataka wafanye upasuaji huu mapema ndiposa waweze kupeleka mwili wake mwenda zake kule mjini Eldoret katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi. Lakini ninaye ndugu ya Agnes ako hapa. Unaitwa nani ndugu yangu, na pengine mtueleze mlifika saa ngapi hapa na kufikia sasa mnaambiwa nini, kwani hatujaweza kuona chochote kikiendelea?
Kwa majina ni McDonald Limo. Mimi ni ndugu ya Agnes Tirop. Tulifika hapa saa 2 asubuhi na tumeambiwa daktari yuko njiani tufanye upasuaji ya mwenda zake sister yangu Agnes Tirop, alafu tusafirishe mwili mpaka chumba cha kuhifadhi maiti cha Eldoret Hospital.
Na pengine mnaambiwa nini kufikia sasa? Pengine kuna matumaini ya daktari kufika, mtafanya upasuaji leo, na iwapo upasuaji hautafanyika mna mipango ipi?
Iwapo upasuaji haitafanyika tuseme leo, tunaweza subiri hata kama daktari atafika kesho, tunaweza kuja kufanya kesho nini upasuaji.
Lakini mipango, hali ya mipango ya mazishi ikoje? Kama kwa manufaa tu ya mtazamaji, mtueleze kama familia mmepanga nini kufanya nini na lini?
Kulingana na mipango yetu tumepangia kesho tutakuwa na mchango, tujisaidie na gharama ya nyumbani ya mazishi. Alafu Jumamosi tutampumzisha dada yetu Agnes Tirop.
Naam, babu huyo ni nduguye Agnes Tirop ambaye mwili wake uko katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti hapa katika hospitali hii ya rufaa ya Iten. Na tuko hapa pia babu, tunangoja ngoja tu tuone iwapo basi watafika hapa, basi iwapo daktari atafika hapa kufanya upasuaji huo. Lakini familia pia vile tulikuwa tumezungumza nao, anasema kwamba itakuwa heri na furaha yao kuona kwamba mwili huu wanauondoa katika hifadhi hii leo waupeleke kule katika mji wa Eldoret. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako babu.